Maajabu ya mapapai machanga katika kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, maumivu makali ya vidonda vya tumbo ama maumivu makali ya tumbo, unaposumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo, inaweza kusababishia kuna wakati hata kuweza kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa, lakini pia unaweza kupata maumivu makali ya tumbo, tumbo linachoma choma, tumbo linawaka moto, tumbo kujaa gesi, kupata maumivu, kiungulia cha mara kwa mara, na hata wakati mwingine kuto kujisikia vizuri kabisa. Sasa leo nitakuelekeza tiba nzuri inayotokana na mapapai yasiyokomaa katika kuweza kutibu changamoto ya vidonda vya tumbo na maumivu makali ya tumbo, tatizo la bawasiri, kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa. Sasa mimi ni mshauri wako katika upande wa tiba. Kama haujanifollow, ni follow, nitafollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Kama una changamoto hiyo ya vidonda vya tumbo, maumivu makali ya tumbo, tumbo kujaa gesi, tumbo kuchomachoma, kuwaka moto, kutokwa na kinyama katika njia ya haja kubwa, kuto kupata choo vizuri, sasa chemsha mapapai yaliyo machanga yasiyokomaa kwa ajili ya kuweza kupata tiba ya matatizo hayo niliyoweza kukuelezea. Jinsi ya kuweza kuandaa tiba hii na kuweza kuitumia vizuri na ipasavyo. Kwanza chukua mapapai yasiyokomaa yale meupe, utayakatakata, yani utayasafisha, utayakatakata, kisha utachemsha. Unatakiwa uchemshe papai moja utoe lita moja. Hakikisha kwamba kwa kila siku unatakiwa uandae papai moja changa lisilokomaa kwa muda wa siku 14. Utakatakata papai hili kisha utachemsha kwa kuweka maji zaidi ya lita moja na utachemsha ndani ya dakika 15 mpaka dakika 20, kisha utaipua na kuweza kuchuja. Yale maji yake unatakiwa utumie kwa siku moja kuanzia asubuhi saa 2 mpaka jioni saa 12, uwe umeshamaliza ile lita moja ya yale maji kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Utakapotumia yale maji kwa muda wa siku 14 ama siku 21, tutakuwa tumetibu vidonda vya tumbo, tumetibu maumivu yote ya tumbo yanayokusumbua mara kwa mara, lakini tutakuwa umetibu tatizo la bawasiri. Kwa wewe mwenye tatizo la bawasiri, tutakuwa tumetibu tatizo la bawasiri na kuweza kuondoa maumivu ya bawasiri unayoyapata mara kwa mara. Tumbo kujaa gesi, maumivu makali ya tumbo, basi utakuwa umeweza kuondoa na kumaliza changamoto hiyo. Hii ni dawa nzuri sana kwa wewe ambaye una changamoto hizo za vidonda vya tumbo pamoja na maumivu ya tumbo, tatizo la bawasiri na matatizo mengineyo mengi yanayohusiana na tumbo. Sasa tumia dawa hii kwa muda wa siku 14, utaweza kuona matokeo yaliyokuwa mazuri sana kutokana na hii dawa unayoweza kuitumia. Lakini kama hutaona matokeo yoyote, basi nitakutajia namba zangu za simu. Mimi ipo dawa tayari ambayo imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hizo za vidonda vya tumbo na changamoto zinginezo nyingi ama matatizo mengi ambayo yanaweza kumsumbua mwanadamu. Lakini kama una changamoto hiyo ya bawasiri, changamoto ya vidonda vya tumbo, tumbo linajaa gesi, tumbo linachoma choma, linawaka moto, maumivu makali ya tumbo, basi unaweza ukanitafuta niweze kukupatia tiba iliyokuwa sahihi. Na namba zangu za simu ni jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kusubscribe, usisahau kunifollow, nitakufollow back. Hivyo hii ndio tiba nzuri katika upande wa vidonda vya tumbo. Tumia uweze kuona mabadiliko yaliyokuwa makubwa sana kutokana na changamoto zako. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.